Crossing all borders. Where there is love of God, distance is not a barrier. From Dar to Dodoma, POG Family Giving. The love of God is shining everywhere. With man of God, Prophet Sanga. Kila mtu aliumbwa na kupewa kipawa kwa utukufu wa Mungu. Kati ya vituo sita alivyotembelea mtumishi wa Mungu Nabii Sanga mkoani Dodoma tarehe 22 Julai mwaka 2019 ilikuwa ni pamoja na timu ya mpira Gogo FC.
Habari ya michezo, habari ya Gogo FC. Sisi leo ni wageni wenu, tumetokea huduma ya
Kupitia mtumishi wake Nabii Sanga, Bwana Yesu anasaidia kukuza vipaji walivyobarikiwa navyo.
wa jijini Dar es Salaam na maono ya kusaidia watu. Kwa hiyo leo tumekuja pamoja na kiongozi wetu wa kiroho ambaye ndiyo mkuu wa msafara, atazungumza na sisi, lakini pia atatueleza kile ambacho kama huduma ya Power of God Family Ministry imekuja leo kuwatembelea safari yote hii kutoka Dar es Salaam kwa ajili yetu sisi Gogo FC. Sawa jamani? Haya, karibuni.
Asante sana. Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Nabii Sanga, ni maono huduma ya Power of God Family Ministry. Lakini katika huduma ya kiroho tuliyokuwa nayo huwa tunatambua sana kwamba tunahitaji kile ambacho Mungu anatupa kushare na watu wengine tofauti tofauti. Kama sehemu ya huduma ambayo tunaamini katika upendo, tunaamini Mungu wetu ni mmoja na kila mmoja hapa anaamini katika kile kitu ambacho Mungu ameweka nini ndani yake. Sio hivyo? Hauwezi kufanya kitu kama hauna malengo. Mpira ukifanya kama zoezi hauwezi kufika hatima, kwa sababu hicho kilicho ndani yako ni kipaji ambacho baadaye kitakufanya uje kuwa na maisha fulani, kwa sababu Mungu katoa kila mtu kampa zawadi. Ukiongeza juhudi kwenye hicho kitu ambacho kiko ndani yako na ukawa na nidhamu kwenye hicho kitu, utaiona hatima yako. Kubwa zaidi katika hicho mnachokifanya, muamini sana Mungu, aidha wewe ni Muislamu au ni Mkristo, Mungu ni mmoja aliyeumba wanadamu wote, na Mungu haangalii dini zetu. Mungu anaangalia ni namna gani tunavyosaidiana katika baraka anazotupa, namna gani tunavyopendana. Ndio maana sisi binafsi, japokuwa ni kwamba tuna huduma Power of Family Ministry ya familia ya Mungu, tuna kile ambacho Mungu anatupa tushare na watu wengine kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho Mungu kaweka nini ndani ya watu. Kwa leo tumekuja na zawadi ya mipira. Mipira nafikiri ningependa waitoe ili tuweze kuwapatia. Kwa hicho ndicho ambacho nimekileta kwa ajili ya kusupport kile ambacho nakiendeleza hapa.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwanza katika watu ambao wamefarijika sana ni mimi nambari moja. Kwa sababu gani? Muda mwingi mimi ndio nakuwa nao katika training. Lakini leo hii ukiangalia pamoja tuna jezi nzuri za mazoezi, lakini tuna mpira mmoja tu. Sasa mpira mmoja katika mazoezi kama hawa wadogo sawa sawa na kazi bure, kwa sababu haiwezekani mpira mmoja watu wote hawa wakatumia mpira huu mmoja. Kwa hiyo hichi ambacho mmetuletea kwa kweli ni faraja kubwa sana kwangu. Vile vile nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ujio wenu, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Sisi wote tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Bila Mungu leo hii tusingekutana hapa, lakini Mwenyezi Mungu amewatoa mlikotoka akakuelekezeni kwetu sisi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Hiki kidogo mlichotoa Mwenyezi Mungu awaongezee mara 100. Tuna mahitaji mengi sana, lakini hiki mlichotupa leo kikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana ndugu zangu, mbarikiwe sana, na kama mnaondoka basi Mwenyezi Mungu awafikishe majumbani salama. Kwa karibuni sana.
Nachoweza kusema tunashukuru sana kwa msaada mliotuletea siku hii ya leo. Pale mlipopunguza, Mungu awabariki sana, tumefarijika. Tumepata hamasa pia kufanya mazoezi tena kwa wingi, maana tulikuwa tuna mpira mmoja tu tulikuwa tunautegemea. Tukifika huo huo tujigawe nao huo huo. Lakini kwa hichi mlichotupa siku ya leo, Mungu awabariki sana, yaani awazidishie.
Yaani fulani wanao wanashinda hadi kuongea zaidi. Nashukuru sana.
Tunawashukuru viongozi ambao leo wametuletea vifaa hivi vya mazoezi. Kwa ukiangalia kama unavyoona huku wachezaji tupo wengi, lakini vifaa vya mazoezi viko vichache. Kwa hiyo ule ufanisi na mwalimu kutupa vitu ambavyo vinahitajika kwa ajili ya kufanya mazoezi ili tuweze kufanya vizuri umekosekana. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi waliotuletea hivi.
Na nimefurahi sana kwa siku ya leo kupata zawadi kutoka kwa ndugu zetu huduma ya Mungu. Nafurahi sana kwa ujio wao. Mungu awabariki kwa hichi walichofanya. Mungu awabariki sana. Asante.
Hali ilibadilika uwanjani hapo kwa kila mtu kucheza mpira wake kwa furaha, tofauti na ilivyokuwa wakishiriki mpira mmoja hapo mwanzo. Utukufu apewe Yesu Kristo kwa kuileta furaha hii.